Leo ni wakati mwingine, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupa nafasi ya kuzungumza machache kwenye siku ya leo. Ni kawaida yangu kila ninapopata nafasi hupenda kusema ninayoyajua ili kuleta mtazamo chanya kwa baadhi ya watu. Ninafahamu ubora wa kujitambua. Inawezekana umejitambua hata kama atakayekuona anaweza akaona baadhi ya mapungufu, lakini wewe kwa mujibu wa akili yako, mtazamo wako na kila kitu chako unaona kabisa unachofanya ni sahihi. Nini maana ya kusema huenda kile ninachosema kinaweza kikawa ni msaada wa kubadilisha mtazamo wako, au inaweza kawa ni msaada wa kubadilisha tabia yako na kadhalika. Lakini mara nyingi sisi tunazungumzia sana 4A9, tunazungumzia sana 4A5. Tunaamini pasipo shaka yoyote ile tumeweza kuleta ufumbuzi wa kutosha kwa watu wenye mistari miwili na ukabaki mmoja. Kwa hilo hatuna shaka yoyote ile. Na kila kukicha tunaona nguvu yetu inazidi kuongezeka zaidi. Kwa mfano leo nimetembelewa na mtu, tayari nimepandisha YouTube. Nimetembelewa na mtu ambaye amezaliwa akiwa na maambukizi kutoka kwa mama yake. Mungu amemkuza takriban miaka 20 na kitu akiwa katika hali hiyo. Imefikia sehemu alikuwa hali mbaya sana, huku akitumia dawa hizo kwa jina maarufu mimi napenda kuziita karanga, kama alivyonishauri mama mmoja ambaye alikuja kuniambia, mwanangu, sisi tunaziita karanga na wenzetu, kwa maana madaktari wetu wametuambia tutakula karanga hizo katika maisha yetu yote. Lakini hali yake ikawa tete sana. Katika kupita-pita kwenye mitandao wakakutana na Tiara Msigwa, wakanitafuta wazazi wake, tukaanza kuwasaidia. Leo wakati na kagua, kwa maana ya kutizama historia yake na damu yake inakwendaje na majibu yake ni yapi, hadi dakika 5 ule mstari wa kwanza unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive ulikuwa haujachora kabisa. Maana yake nini? Maana yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo imeshindwa kutambua damu ya muhusika ina tatizo hadi kwenye dakika 12 ndio ikachora kwa mbali alama moja ya mstari ambao si mwekundu, kaki, lakini mpaka dakika 15 ule mstari umepotea. Tafsiri yake nini? Tunaleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Mtu huyu alikuwa ndani, hali yake hajiwezi kutoka hata nje. Leo katoka kwao mpaka kwenye branch yangu Magomeni kuja kunitembelea. Nikamuuliza swali dogo, ukienda YouTube nimepeleka mazungumzo haya. Ananiambia nina 70% nimepata mafanikio kutokana nilivyokuwa na hivi nilivyo. Angalia mtu aliozaliwa ndani ya miaka 20 na kadhaa akiwa ni mtu anayekula dawa kila siku mpaka zikamshinda na zikamletea matatizo baada ya kuchoka. Angalia safari ya siku 7 na majibu yake kutokana na ufanisi na ubora wa dawa ya 4A9. Lengo letu ni kuambia watu wajitambue, hata kama hujiona amejitambua. Kuna mtu anafanya kazi au anafanya kitu kwa sababu ya ukosefu wa kipato. Akitizama historia yake ya maisha yao, kwa maana ya familia yao, si familia yenye kujiweza, inamlazimu atafute kila namna kupata pesa Ikiwezekana kutumia mwili wake kama moja ya nyenzo ya kutafuta kipato katika safari ya maisha yake. Wakati anafanya kazi hiyo, anashindwa kudhibiti hisia zake, kwa sababu akidhibiti hisia zake wakati anasumbuliwa na tatizo la kutopata pesa inayoweza kukidhi mahitaji yake, atashindwa kupata pesa hiyo kwa sababu mteja wake ana haraka na ana shida ya jambo hilo. Inamlazimu akubali kuanza mahusiano na mtu ambaye hajui historia yake hata kidogo. Hajui afya yake ilivyo, hajui historia yao, kwa sababu anataka, na anataka kwa sababu aweze kupata pesa inayoweza kumsaidia katika safari ya maisha yake. Inamlazimu aanze mahusiano na mtu huyo ili aweze kukidhi haja yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kujitambua, kuna uelewa, yani kuna wigo mpana sana, ni bahari pana sana, si bahari ndogo kama mtu anavyofikiria. Kujitambua ni kutizama kila kitu kwa mizani ya kina ili uweze kupata jawabu. Lakini lazima uwe na mwenza wako. Mwenza kwa maana mzee au mtu mzima au mtu mdogo, lakini unaamini anakuzidi maarifa, anakuzidi maarifa, anakuzidi ufahamu, kwa sababu watu wote hatuwezi kuwa na uwezo sawa wa ufahamu. Kuna anaye uwezo mzuri zaidi, kuna uwezo wake si mzuri zaidi. Kwa hiyo unapopata changamoto, ni vyema ukakutana na yule ambaye unaamini anakuzidi uwezo, akaweza kukupa ufafanuzi au njia bora ya kupita ni ipi. Mimi kwa sababu nipo kwenye tafiti hii ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na mafanikio tuliyopata hadi sasa, pasipo shaka yoyote ile, asilimia zaidi ya 97.8 tumefanikiwa. Kwa sababu kwanza sasa hivi hatutizami tena mtu kuondoka kwenye positive, kwa maana kutoka kwenye ugonjwa kwenda kwenye uzima. Hilo tulishalimaliza siku nyingi. Tunachoangalia sasa, je, huyu mtu amejifunza nini kwenye safari ya maisha yake? Changamoto aliyokutana nazo zimemfunza nini? Je, ndani ya miezi 6 ameweza kujidhibiti kwa kiasi gani na kuweza kuondokana na tabia ile ambayo ilimfanya aweze kujiingiza kwenye mahusiano ambayo hayajui madhara yake ni nini. Huenda anafanya hivyo kwa sababu ya kipato sio rafiki, huenda anafanya hivyo kwa sababu ya ushawishi, lakini sasa tayari kesha kuwa mgonjwa. Madhila ya ugonjwa, tabu ya ugonjwa, karaha za matumizi ya dawa anayotumia, anayopewa bure, imemsaidia nini, ameleta faida gani? Kama ukunisikiliza kwa makini, unaweza kuona tayari Msigwa anazunguruka tu. Hapana, tunataka kukuonesha kuwa tafiti zetu za ndani, hata kama zinapigwa vita na baadhi ya watu ambao mtazamo wao ni wa kikaburu. Unaweza ukawa na Mwafrika mwenzako, lakini akili yake ni ya kikaburu, hajapata uhuru wa akili, hata kama ana PhD, lakini uhuru wa akili hana. Yeye anaamini kila jambo bora litatoka nje ya mipaka ya Afrika. Mtu wa namna hii mawazo yake ni ya kikaburu, uelewa wake ni finyu, hata kama ana PhD, hata kama ana degree, hata kama ana master. Na nasema kila siku, hacha niseme leo tena, unapoanza nasari mpaka unapomaliza masomo yako ukaamini umemaliza, unatunukiwa ile shahada au cheti vyote utakavyokiita, haitumaanishi sisi tunayekutazama tuamini una akili madhubuti hata kidogo. Cheti chako kinachothibitisha uprofesa wako au shahada yako inatueleza safari ya taaluma yako na ulipoishia, lakini haituelezi umadhubuti wa akili yako uko namna gani au unaelewa namna gani.
Kwa hiyo wale wanaojifariji kuwa sisi tuna shahada fulani au ni msomi ni uzezeta tu, ni uzezeta. Maana mtu ukiwa zezeta unaweza kuwa unavaa tai, ni profesa, lakini zezeta kwa sababu hujitambui. Afrika imekuwa ni mataifa tegemezi, mataifa mizigo kwa maisha ya watu wa kimagharibi. Asilimia kubwa tunategemea misaada kwa kujidanganya ni nchi ambazo maskini, lakini ukitizama maendeleo ya wenzetu, kuna taifa lina gesi, kuna taifa lina mafuta, lakini maendeleo yao ni makubwa zaidi kwa sababu waliwekeza kwenye taaluma za maana na tafiti za maana, leo wanavuna. Nitakupa mfano India. Ukitizama dawa za miti, kwa lugha iliyozoeleka dawa asili, inaingiza pesa nyingi zaidi kuliko mataifa yenye misitu mikubwa. Ni kwa sababu gani? Tunaamini hatuwezi, tunaamini kila kitu tutafanyiwa na mataifa mengine, tunaishi kwa ndoto za watoto wa wengine. Mfano rahisi, sidharau jambo hilo, lakini natoa mfano rahisi. Kuna kipindi uwanja wa Taifa ulijaa, walihitaji taasisi fulani, wafanyakazi fulani. Waliokwenda na shahada za master na degree walikuwa wengi sana. Sasa jiulize, watu wanatakiwa 4,000, watu wamefika 90,000 na kitu huko. Ina maana taaluma hizi zimeshindwa kujinasua mpaka kupata misaada. Yani mtu anasoma akishamaliza anasubiri aajiriwe. Kama hukupata ajira, maana yake taaluma yako haina msaada wote kwako. Lazima tujitambue. Ndio nukta yangu ya leo, tujitambue. Lakini nimeeleza tuna 4A9, tuna 4A5. Nini faida ya hivi vitu viwili ambavyo ni mali asili ya Tanzania, inatokana Tanzania, imetengenezwa na Mtanzania, imebuniwa na Mtanzania. Nafarijika kuona dada zangu wengi ambao waliishi na changamoto za kutowaambia wenza wao, kwa sababu wakiwaambia uhusiano wa maisha ya ndoa au mahusiano ya maisha baina ya fulani na fulani yatapoteza mwelekeo. Leo wana furaha kubwa baada ya kwenda kuhakiki, wanakuta mstari mmoja, na ukikuta mstari mmoja huanzishiwi dawa, unaambiwa uko salama na unapongezwa kwa kujilinda. Kumbe ulikuwa na hali ngumu sana. Leo kijana wa miaka 20 na miaka michache kaishi na mistari miwili takriban miaka 20. Kwenye mahojiano yetu nimenukuu neno moja, alisema nimeshachoka nikaamua kuacha, bora nife. Kachoka kula dawa, kaanza na miaka 4 ya darasa la 4 anakula dawa mpaka kufikia katika chuo. Si jambo dogo, tumefanya jambo kubwa. Kwa hiyo mti una matunda utapigwa mawe, lakini sisi hatutoangalia hilo. Tunaamini dua zinaosomwa na watu wanaoshukuru kutokana na kupoteza ule mstari mmoja kwetu ni mafanikio makubwa sana, na itatulinda na changamoto ya wavivu wa kufikiri, vibaraka wa kimagharibi ambao mtazamo wao ni kuendelea kunukuu walichofundishwa na watu wengine na wao kujiita wataalamu, kuendelea kuimba kama kasuku. Ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ni uzezeta wa hali ya juu sana. Siko hapa kwa niaba ya kuwakashifu au kuwadharau, hapana. Ni lazima tutafakari kwa kina namna gani tunaweza kuwasaidia ndugu zetu, si kwa mapenzi yao walipata maradhi haya, kutokana na historia za maisha yao, alikuwa hana cha kufanya. Mtu anatafuta mke au anatafuta mume hapati. Leo mimi natembelea mitandao mingi, mtu anakuambia yuko radhi kuolewa wakati wowote. Maana yake ameshindwa kupata mahusiano yanayomridhisha na kujiona yuko salama zaidi katika safari hiyo. Anaona yuko radhi yoyote yule ili waweze kuwa pamoja, washauriane, wasaidiane katika harakati za kupambana na maisha mpaka.
Mpaka pale mmoja ataondoka na kumwacha mwingine katika safari yao ya maisha. Mwanzo wa safari ya maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa safari ya maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unakutana nayo hapa katikati ndiyo maisha. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake na uchaguo lake namna gani aishi katika dunia hii, na watu ni tofauti tofauti sana mitazamo yao. Leo muda si mchache, kama Mungu atatusaidia, tutakamilisha kwa mara ya tano namna gani tunawauliza Watanzania katika bonde ambalo tuliamua kufanya tafiti hiyo, kwa sababu lina mawasiliano na watu wengi wanaokwenda kununua bidhaa ya chakula, bonde la Kilombero. Mungu akitujalia tutafanya ziara huko kwa niaba ya kukusanya maoni ya mwisho. Tulishafanya takribani miaka 4, yani raundi 4 ambayo tumekusanya maoni hayo, bado tunaamini tumeweza sana. Kwa hiyo ni mara ya tano tunajiridhisha. Baada ya hapo nitachagua nchi rafiki ambayo naona usalama wa TR Msigwa utakuwa mzuri zaidi, kuitangaza rasmi kuwa tumeweza kuondoa mstari huu. Na hatutosema tu kama kasuku, hapana. Tutaeleza kwa kina. Mitazamo ya kimagharibi, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na wanawafundisha vijana wetu madaktari, na wao wanaimba wanakuambia hicho kitu hakiwezekani, ukiwa positive utakuwa positive kwa sababu kuna memory. Wanazungumza vitu vya hovyo hovyo, lakini wanavizungumza kwa lugha ya Kiingereza. Maana mtu anaongea upuuzi kwa lugha nyingine ili kubariki upuuzi ule. Lakini tutajaribu kuelimisha kwa kina bila jazba. Kwa nini wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative? Tutaeleza njia wanazotumia, vigezo wanavyotumia, namna gani walinukuu kutoka kwa wakufunzi wao. Tutaeleza kutokana na vipimo kwa nini unaanza kuangalia, je, umepata antibodies zinazotambulisha kwa mtu huyu ni positive? Je, umeangalia kiwango cha CD4? Je, umeangalia kiwango cha viral load katika damu yako? Ulikuwa una uzito kiasi gani? Ulikuwa na damu kiasi gani? Chakula, maji, uliwahi kupima damu yako ni lita ngapi? Lita ngapi zina virusi kiasi gani? Tutajaribu kuwaeleza hawa kwa nini tulichagua njia pekee ambayo wanasayansi wengi hawakupita njia hiyo, kwa kuamini ukiwa positive mwili wako utabaki na kumbukumbu kuwa wewe ni positive. Kwa nini walihamasisha watu watumie karanga katika safari ya maisha yao yote? Tutawaeleza vizuri tu na tutawaeleza kwa nini si tulichagua njia hii. Hii njia ambayo si tulichagua tuliona ni njia rahisi kuleta furaha kwa mtu aliyokosa furaha, lakini ni njia rahisi kufanya mwili kuwa vizuri zaidi. Tafiti ni kutafuta. Kila mtu ana njia yake ya kutafuta, na si hatufanyi tafiti ili kukuridhisha wewe ambaye ni profesa au si una shahada gani. Hapana, si tuna mtazamo wetu, tuna lengo letu, na tija yetu ni kuona ndugu zetu wa Afrika wenzetu wanapata mafanikio ya kutosha, faida ya kutosha katika safari ya maisha yao. Hili ndio jambo muhimu sana ambalo mimi TR Msigwa nimefanikiwa, na kila kukicha watu wanaongezeka kwa sababu yeye alikuwa na tatizo ana wenzake, anawaambia bwana, msiwe na wasiwasi, mfuate TR Msigwa. Hata dada nilikuwa nazungumza naye alikuwa ananipa historia ya kabila fulani, keshaenda kwa watu zaidi ya wawili, katumia takriban miaka 8, mistari iko vile vile. Anakwenda kliniki anaambia bwana, usiwafuate matapeli, utatapeliwa, hamna chochote. Lakini kaja kafanya kipimo, tumepima mstari umepotea kwa 90% kwa muda wa siku 10. Hali iko hiyo. Sasa kuthibitisha unachosema ndo njia niliochagua kama TR Msigwa. Ndio maana hatutoi jina la mtu au wasifu wake, lakini kitendo cha kutoboa mwili, kuweka damu kwenye kipimo na damu ile kutembea, tunakirekodi, tunakipeleka YouTube. Kwa wanaokwenda YouTube wanaona namna gani mtu alikuwa positive na alikuwa negative. Na hatupandishi negative tu peke yake kama profesa fulani ambaye tunasema unaweza kuwa na shahada nzuri lakini ukawa zezeta tu. Lazima tupeleke cha leo, cha kesho mpaka anafikia mwisho kuwa ni negative. Kwa mfano, nilikuwa na mazungumzo na vyombo vya habari, namna gani tumemthibitishia kiongozi wetu wa nchi kuwa inawezekana, inawezekana. Atizame kwa jicho pana, tunaweza kujinasua Au tunaweza tukawa na msaada mkubwa wa kuwasaidia ndugu zetu ambao kwa kweli wamechoka. Huu ndio ukweli, wamechoka kula dawa. Mtu ameamua kukata kula dawa, mtu katumia dawa miaka 10 anaamua kuchoka. Kuna siku nyingine anakula, siku nyingine anasahau. Wakati mwingine yuko katika sehemu ya utafutaji, anapata dhiki kuendelea kutumia dawa ile kwa sababu hataki watu wajue. Ni njia gani rafiki inaweza kumfanya mtu huyu akapata mafanikio makubwa? Nasi tulikuwa tunasema dawa hii inamsaidia mtu mpaka pale dawa iliposajiliwa rasmi kuwa ni salama katika maisha ya Watanzania, tukaonesha namna gani inafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini lengo kubwa la kumkabidhi kiongozi wetu wa nchi ni kumuonesha kama tutatizama kwa jicho pana tafiti za ndani, tunaweza tukawa na suluhisho zuri sana kwenye matatizo haya ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Jambo hili wengi hawalitaki, na wasiolitaka ni wale wenye mafanikio nalo, lakini hawatizami. Marafiki zangu wa Zanzibari huwa wana msemo, wanasema mzigo ukiwa kwa mwenzako ni mzigo wa sufi, lakini ukiwa kwako utakuwa ni mzigo mkubwa zaidi, kwa sababu wewe unayeumwa ndio unajua uzito wa ugonjwa ule ambao uko nao. Lakini mtu asiyejua kazi yake kuzungumza na kupata mabilioni juu ya ugonjwa huo, yeye ni rahisi kwake tu kusema lolote kwa sababu haimuumizi. Lakini ukitaka kujua kama watu wamechoka, fanya tafiti, tembelea sehemu zinatolewa dawa hizo, jifanye mgonjwa, kaa karibu na watu wale, sikia mazungumzo yanayotoka hapo. Wakati mwingine mtu anachanganyikiwa. Mimi nahadisiwa na marafiki zangu ambao wanakwenda kuchukua dawa hizo, anakwambia niko tayari kumwambukiza yoyote yule. Uone namna gani alivyohamaki kutokana na changamoto ambazo anakutana nazo kwenye safari yake ya maisha. Anasema yuko tayari kuambukiza mtu yoyote. Unajiuliza kwa nini amefikia hapa? Tusitafuti tu kuona mtu huyu anafanya makosa au vipi. Tujiulize kwa nini mtu huyu amefikia hapa. Unapozungumza swala hili unazungumzia maisha ya jamii kwa undani zaidi. Kuna mwingine hana baba, hana mama, taaluma yake sio rafiki, kazi hana, hana la kufanya, anaona njia pekee ni kutumia mwili wangu kupata pesa ya kula. Sasa huyu anayekutana naye hawezi kumuuliza afya yake, hawezi kumpima afya yake, kwa sababu akifanya hivyo mteja yule ataondoka zake. Akiondoka maana yake yeye hatokula, hatovaa vizuri, hatopata hela ya sabuni na kadhalika, kwa sababu mteja yule masharti yake sio hayo, hayo kwake sio muhimu. Ye muhimu ni kutekeleza ile haja yake, akupe chako, aendelee na shughuli zake. Lazima tutafakari kwa kina, kwa maana ya kujitambua, lakini lazima tutafakari kwa kina kitu gani tunatakiwa kufanya kwa faida ya ndugu zetu wa Afrika, kwa faida ya mataifa yetu ya Afrika. Leo wenzetu, mimi nafuatilia sana vita inayoendelea duniani huko, bwana mkubwa yule Putin na wenzake hawa. Huoni dalili ya kuisha haraka vita ile. Hata kama mazungumzo na harakati nyingi zinaendelea, lakini bwana mkubwa yule lengo lake paka litimie. Likitimia lengo lake ndio anaweza akasimamisha vita ile. Hatujui vita ile itaisha muda gani. Tuombe Mungu awasaidie ndugu zetu hawa ili changamoto ile iweze kumalizika haraka. Leo gharama za mafuta zimepanda. Leo mimi nashindwa kwenda kumaliza tafiti yangu ya mwisho, kukusanya maoni ya mwisho. Kwa sababu gani? Mafuta yamepanda. Huwezi 10,000 lita tatu huwezi kuweza, kama unaweza ukafanya ziara ile takriban wilaya 4 kukusanya maoni kwa mafuta 10,000 lita tatu, huwezi. Na tunawashukuru wale ambao wamejitolea kutusaidia mafuta na gharama za hoteli kwa niaba ya kukusanya ushuhuda ule au ushahidi ule au maelezo yale kwenye magonjwa yale ambayo yanampata mtu wakati kinga zake za mwili zimepotea. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa moyo wao huo, nami nimewaomba tusubiri. Taifa letu linajitahidi kufanya kila linalowezekana mafuta kuwa chini ili Watanzania wapate nafuu ya maisha ili waweze kuendelea na harakati zao. Naamini rais wetu Anajitahidi kadri ya uwezo wake kuona namna gani taifa lake linakuwa salama zaidi katika hali ya mafuta na kadhalika. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutavuka salama na kila kitu kitakuwa salama, kwa sababu naamini mama ana msaada mkubwa sana kwa mtoto. Kitu cha kwanza Mungu alivyoumba, mama ni mkufunzi wa lugha kwa mtoto. Mtu wa kwanza kumfundisha lugha mtoto ni mama. Mama anajua mwanaye analia kwa sababu ya njaa, lazima afanye kila linalowezekana ili apate chakula. Mama anajua mwanaye analia kwa sababu ya kuumwa, atafanya kila linalowezekana apate dawa. Mama anajua mwanaye analia kwa sababu ya usingizi, atafanya kila namna mwanaye apate usingizi. Kwa hiyo naamini rais wetu anafanya kila linalowezekana taifa la Tanzania liwe salama na maisha yawe rafiki. Kuambia Watanzania kila kitu kitapanda haimaanishi hana huruma na hachukui njia makusudi za kutatua tatizo hilo. Hapana, anatuandaa namna gani tuweze kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, lakini kama kiongozi, kama mama, anatafuta namna gani raia wake wawe kwenye hali nzuri ili waweze kuendelea na shughuli zao katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu wa bonde la Morogoro, naamini mwezi wa sita mafuta yatakuwa kidogo nafuu. Yakiwa nafuu, tutawaambia wadhamini wetu waweze kushirikiana nasi ili TR Msigwa aendelee kukusanya maoni katika mkoa huo wa Morogoro, na baada ya maoni ataendelea tena. Na nimesema tulitoa ushuhuda watu wachache, tutatoa ushuhuda watu wengi zaidi kuonesha kuwa tafiti yetu si ya ubabaifu na si ya ujanja ujanja hata kidogo. Na tutaeleza kwa nini hatukuchukua tafiti ya kimagharibi kutokana na historia yake na mfumo wake. Ni kupoteza wakati tu, si hatuwezi kuwa tunaishi kwa kukopi mawazo ya watoto wa wenzetu ili tuonekane wasomi kwa baadhi ya ndugu zetu. Ni sawasawa na Mndamba wa Morogoro, badala ya kuzungumza Kindamba aende akaongee na mama yake lugha ya Kiingereza wakati mama yake ni Mndamba. Ni ubazazi tu wa baadhi ya Waafrika. Sisi hatuko hivyo. Sisi tutaendelea kuonesha kwa nini tumetumia miti yetu, kwa nini tumetumia viungo vyetu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi. Ukiunganisha 4A9 na 4A5 nini unapata? Ukiunganisha chai, kwa sababu Watanzania hawajawahi kuona chai ya watu walioathirika. Kuna vidonge vya chai, sukari ya mtu mwenye ugonjwa wa sukari, lakini tumetengeneza Charming Tea kwa niaba ya kuwasaidia watu, na tutatoa unga. Kwa hiyo tunajaribu kujipanga, hatutaki kukimbia haraka kwenye mavyombo na kuanza kueleza. Hapana, tunakwenda taratibu kwa umakini mkubwa. Naamini dua za Watanzania, dua za Wakenya, Waganda. Bahati nzuri TR Msigwa mitandao inamuunganisha na dunia na watu wengi kwenye kila kona duniani. Mmoja mmoja anamtafuta TR Msigwa, anamueleza matatizo yake, na TR Msigwa anatumia kipaji chake alichompa Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunapata ushirikiano wa kuweza kutatua hayo na mambo mengine yanaendelea. Hili ni jambo muhimu sana ambalo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda ili tuweze kufikia katika lengo tunaokusudia. Mazungumzo yangu ya leo yalikuwa machache sana. Nukta muhimu ni kusisitiza ubora wa kujitambua. Hii ilikuwa nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, kupanua wigo wa fikra. Tumezunguruka kote, lakini nukta mbili muhimu: kujitambua, kupanua wigo wa fikra, ili tuweze kujinasua kutoka kwenye shida na kuwanasua wenzetu ambao wako kwenye changamoto, ili tuwe na furaha wote, tuendelee kulitumikia taifa letu. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.